Wanafunzi zaidi ya 240 kutoka taasisi ya elimu ya juu katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC wanakutana jijini Mwanza katika kongamano la kujadili namna ya kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili. Akizungumza wakati wa hafla ya ufunguzi wa kongamano hilo Machi 14, mwenyekiti wa CHAWAKATA kanda ya Tanzania Hamisi Hemedi amesema kongamano hilo pia litajadili matumizi ya lugha ya Kiswahili katika mikutano ya kimataifa ndani na nje ya EAC, huku akimwagia sifa Rais John Magufuli kwa kutumia lugha hiyo katika mikutano rasmi.
La makongamano haya ya CHAWAKAMA ni kuwaleta wanafunzi pamoja wa namna mbalimbali kutoka vyuo mbalimbali kutambuana na kukipeleka mbele Kiswahili. Hilo ndio dhumuni kubwa ambalo tunalo. Pia na kukaribiana zaidi na wahadhiri wao kutoka vyuo mbalimbali, kujifunza maneno mbalimbali, kujifunza misamiati mpya lugha ya Kiswahili na kadhalika. Hiyo ndio lengo kubwa ambalo tunaliweka mbele zaidi katika makongamano yetu ya CHAWAKAMA. Kongamano hili kwa mfano lililokwisha kupita lilifanyika kule jijini Arusha, Makumira, lakini tumeshawahi kufanya kule Morogoro, tumeshafanya Dar es Salaam, tumeshafanya kule Zanzibar. Kwa hiyo huko kote tumeshafanya hayo makongamano. Kwa hiyo na kitu ambacho tunajivunia ni kwamba tunaamsha ari ya waandishi mbalimbali, kuna waigizaji, kuna watu ambao wana mashairi. Pia Kiswahili tunataka kukitumia kama ajira. Watu wengi wanajiajiri kutumia Kiswahili. Watu wanaandika vitabu, watu wanaandika mashairi, watu wanaandika makala mbalimbali, tamthilia na kadhalika. Kwa hiyo tunataka kukifanya Kiswahili kiwe ni moja ya ajira.
Mkurugenzi wa lugha kutoka Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo, Shani Kitogo, amezitaka taasisi za elimu ya juu barani Afrika kuenzi na kuikitumia Kiswahili, lugha ambayo ni miongoni mwa lugha zinazoongoza kwa kuzungumzwa na wengi barani Afrika.
Uzalendo ni utamaduni. Mpaka hapo ile kuizungumza lugha yake na kuihongeza na kuipongeza tulivyo sasa hivi. Wizara iko katika mkakati wa kuandaa sera ya lugha, sera ya wanahuisha sera ya utamaduni. Pia kuna sera ya filamu, kuna sera ya sanaa katika maendeleo endelevu ya lugha Afrika. Sina wito nao, wao wenyewe wameshafunga teo na kibwebwe, saa hizi ndio wanaipigania lugha, na kila uendapo wanakwambia ni vema tungetoa baada ya mkoloni kuijivunia lugha yetu ya Kiswahili ambayo imetuletea amani. Wao wa Tanzania nawakumbusha wito wa rais wangu mpenzi John Pombe Magufuli anavyokipigania Kiswahili hasa katika Tanzania ya viwanda. Kumbukeni, uliambiwa siasa ni kilimo, kilimo ni viwanda, kitazungumza lugha ya Kiswahili. Viwanda vijavyo vizungumze lugha ya Kiswahili, fikra zetu za Kiswahili, tutajenga utamaduni wetu. Naambia Watanzania amani, umoja, ushirikiano wetu na uzalendo wetu wa kupigania nchi yetu unatokana na lugha ya Kiswahili.
Katika hotuba yake ambayo imesomwa kwa niaba yake na mkuu wa wilaya ya Nyamagana, Meritesha, waziri wa ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, TAMISEMI Suleiman Jafo, amesema muda umefika kwa lugha ya Kiswahili kutumika kujifunza na kufundishia kuanzia darasa la awali hadi vyuo vikuu.
Naona ni muhimu kwa nchi yetu Tanzania kwa sababu lugha yetu ya taifa ni Kiswahili, na makongamano kama haya ndio yanakuza Kiswahili chetu na ndipo kinaweza kikatumika kila mahali. Na kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu ameonyesha mfano wa pekee kuikuza lugha yetu, inabidi na sisi wote tulio nyuma yake tukiendeleze Kiswahili ili nacho kionekane kama lugha ya taifa kama mataifa mengine.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino Tadeus Mkama amesema pamoja na kufundisha lugha ya Kiswahili pia ina nafasi ya kutumika kudumisha na kuendeleza mila, desturi na utamaduni mzuri wa Kiafrika.
Sisi kama chuo tunawakaribisha sana wanachama wa CHAWAKAMA, chama cha wanafunzi wanaosoma Kiswahili Afrika Mashariki. Tunawakaribisha kwa sababu kongamano lolote lile lina nia ya kutia chachu mambo ambayo chama au wahusika wanaamini. Sasa wanachama wanaamini na sisi tunaamini katika Kiswahili kuwa ni urithi wetu, lakini vile vile kwamba Kiswahili kina nafasi kubwa sana katika kudumisha tamaduni zetu na kuendeleza tamaduni zetu kutoka hatua moja hadi nyingine.